Ni Agosti 30 mwaka 2018. Habari ya asubuhi Tanzania, popote pale ulipo, ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Mimi ni Janet Mesomapya na hii ni Daily News Digital, nakukaribisha sana. Kila asubuhi tunapata fursa pamoja kuzifahamu habari zote zilizoandikwa kwenye magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News, tukiangalia kurasa zake za mbele pamoja na za nyuma. Na leo kabla ya kuanza kujulisha habari hizi, ni kutajia tu msamiati wetu wa leo. Kama ilivyo ada, kila asubuhi tunapata kujua neno jipya la Kiswahili. Leo neno letu ni ngwadu. Maana ya ngwadu ni mtu aliyebobea katika utumiaji wa mihadarati kiasi cha kushindwa kuacha. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Gazeti la Daily News siku ya leo limesheheni habari mbalimbali kwenye ukurasa wa mbele. Moja kati ya habari hizo ni benki ya Standard Chartered yaahidi kuipatia Tanzania mkopo wa trilioni 3.3 kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa reli ya kisasa. Ni habari njema kabisa hiyo kwa Watanzania. Unaweza ukapata nakala ya gazeti hili kusoma undani wake. Ujenzi wa barabara za juu katika eneo la Tazara wakamilika kwa asilimia 98, kuzinduliwa Oktoba mwaka huu. Ni habari nyingine pia kubwa kabisa kwenye gazeti hili. Kanzidata mpya kuanzishwa ili kudhibiti matokeo ya vyeti feki. Ni habari nyingine pia kwenye ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Benki ya Maendeleo ya Kilimo inahitaji bilioni 800 ili kuwafikia wakulima zaidi Tanzania nzima. Hizo ni baadhi tu ya habari zimetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa habari za michezo na burudani, Yanga yamaliza michuano ya kombe la shirikisho la CAF kwa kipigo cha bao 1-0 mbele ya Rayon Sports licha ya kucheza kandanda safi. Hiyo ni habari iko kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Amunike afyeka wachezaji wa Simba sita kwa kuchelewa kuripoti kambini, aongeza saba wapya. Ni habari nyingine hiyo ya michezo. Twiga Stars yaing'arisha Tanzania michezo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Licha ya Tanzania kumaliza ya nne, Uganda ya wabingwa. Ni habari nyingine pia unaweza ukapata kusoma kwa undani kabisa ukinunua gazeti hili la Daily News la leo. Homa ya mashindano ya mbio za magari ya ubingwa wa Afrika ya Oryx ya panda, madereva wazao watamba kuwatoa jasho madereva wa kimataifa. Hiyo ni habari nyingine pia ambayo ni ya michezo kwenye gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, gazeti hili pia imesheheni habari mbalimbali kwenye ukurasa wake wa mbele. Moja kati ya habari hizo ikiwa ni serikali imeagiza wafanyabiashara ndogo ndogo, yani machinga kuondolewa eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam ili kupisha ujenzi wa barabara za juu unaoendelea kwenye eneo hilo. Ni habari hiyo kwenye ukurasa wa mbele. Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako amelitaka Baraza la Mitihani la Tanzania yani NECTA kuhakikisha wanaongeza umakini na ubora katika utoaji vyeti ili wanaochaguliwa kwenda vyuoni wawe na sifa zinazokubalika. Ni habari nyingine pia hiyo kutoka Wizara ya Elimu. Habari nyingine ikiwa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametaka kampeni ya kupambana na malaria iambatane na utangazaji wa dawa ya viuadudu inayozalishwa na kampuni ya Labiofam Product ya shirika la NDC kutokomeza mazalia ya mbu. Habari nyingine ni askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Bukoba Mhashamu Methodius Kilaini amesema kifo cha Sister Susan Bartholomeo kimemshtua, lakini hata hivyo sio kazi ya kanisa kuhukumu watu. Kwenye upande wa habari za michezo ambao ni ukurasa wa nyuma wa gazeti la HabariLeo, habari zilizoko huku ni pamoja na wachezaji Simba watemwa kikosi cha Stars. Ni habari ambayo pia umeiona kwenye gazeti la Daily News. Yanga yaivusha Rayon Sports, pia iko kwenye gazeti la Daily News, na Kinda Serengeti Boys azipotezea Simba pamoja na Azam. Hizo ni habari za michezo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Unaweza ukapata nakala za magazeti haya Daily News pamoja na HabariLeo kwa undani wa habari zake ambazo zimeanzia kurasa za mbele, lakini nyingine ziko kurasa za ndani ikiwa ni habari za kitaifa pamoja na kimataifa. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Endelea tu kukaa karibu na Daily News Digital kwa habari mbalimbali kwa saa 24. Pia pita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema.